NBC Tanzania Bara, klabu ya Yanga kesho itateremka dimbani kupepetana dhidi ya wakulima wa zabibu Singida Black Stars katika uwanja wa KMC Complex majira saa 10 jioni. Tujiunge na Mohamed Sukuzi kwa undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na waandishi wa habari, kocha mkuu wa Yanga Abdulhamid Moalin na kocha wa Singida Black Stars wameelezea mbinu watakazotumia kuelekea mchezo huo.
Our game tomorrow against Singida is ongoing very well. We have the final preparation training session today to finalize the small details for the game.
Kama Singida Black Stars tumejiandaa vizuri kukabiliana na Dar es Salaam Young Africa. Tuna matumaini makubwa ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu tunahitaji pointi tatu kuliko kitu kingine. Tunafahamiana vizuri, wote tunafahamu intensity ya Yanga, uzuri wao kwa sehemu gani, lakini Yanga pia wanafahamu Singida tuna ubora kiasi gani.
Kwa upande wa wachezaji, mlinzi wa pembeni wa Yanga Mohamed Hussein ameeleza umuhimu aliokuwa nao kuelekea mchezo huo, huku mchezaji wa Singida Black Stars Morris Chuku akieleza utayari walionao kuwakabili Yanga.
Gap ilikuwa la pointi 5, sasa hivi libaki la pointi 2. Nadhani kwetu sisi kama wachezaji hii ni alamu ambayo tulipatiwa. Kwa hiyo tunatambua ugumu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo kikubwa sisi maandalizi yetu ndio ambayo yanaweza kutupa pointi 3. Kwa hiyo swala la kwamba gap limepungua ni kweli, na hiyo ni kwetu sisi kama wachezaji itatupa nafasi ya kujitafakari na kuhakikisha kwamba sasa hivi kila game ambayo iko mbele yetu tunafanya vizuri na tunapata alama 3 na kuelekea katika mbio za ubingwa na mwisho wa msimu tuweze kuwa mabingwa.
We know the kind of game we are going to approach tomorrow. It's not going to be an easy game for us. It's going to be a tough game for us. So Yanga is not a small team. Even it's not in Tanzania, in Africa, they are not a small team. So
Yanga ni vinara wa NBC kwa jumla ya pointi 54 huku Singida Black Stars wakiwa nafasi ya 4 kwa pointi 38. Wakati huo huo, nao timu ya wanalambalamba Azam FC nao watakuwa dimbani katika dimba la Azam Complex wakiwakaribisha timu ya Tanzania Prison wana wa jelajela, mchezo utakaopigwa majira ya saa 12:30, huku makocha na wachezaji nao wakiongea na kutamba kuelekea mchezo huo.
This game is really serious for us. It's one of the second one we are going to play at home. So we have to be really clever to win this game because it wasn't easy for us the first time, the first league, the first game.
Sisi kama Azam FC tunatambua jinsi gani kuna ugumu gani pia kucheza na timu ambayo ipo katika nafasi hiyo, kwa maana wanakuwepo ni wana uhitaji mkubwa sana wa hizi points, lakini sisi kama Azam FC kulingana na malengo yetu tuliyojiwekea mwanzoni mwa msimu, ninaamini tupo bado ndani ya malengo ambayo tupo nayo, na kupitia points za kesho ni njia mojawapo ya kutupeleka katika hayo malengo. Kwa
Tunajua tutaenda kukutana na mchezo mgumu kwa sababu Azam wamekuwa wakibadilika badilika jinsi ya uchezaji wao. Kwa hiyo na sisi wachezaji wetu tumewaandaa kuwa lazima tuwe tayari kwa nyakati zote za mchezo.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mohamed Sukuzi na hii ni ZBC.
Lakini katika ligi kuu ya NBC leo hii ni michezo mitatu ambayo inarindima. Mchezo wa kwanza kabisa uliwakutanisha Fountain Gate na JKT umemalizika kwa sare ya bao 2-2.